Nikukaribisha sana mpenzi mtazamaji ambaye unatizama runinga yako wakati huu katika vipindi hivi vya 88 Special, leo ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka 2019, yani ndo siku ambayo maonyesho haya yanafunguliwa rasmi katika viwanja vya Nyakabindi hapa Bariadi mkoani Simiyu. Mpenzi mtazamaji, maonyesho haya yataenda mpaka pale tarehe 8 mwezi wa 8, yani 8 8 yenyewe ndo hasa itakuwa ni kilele cha maonyesho haya. Jina langu mimi naitwa Xavier Kapinga kwa niaba ya Ndalini Media Solution ambao tupo katika viwanja hivi mpaka pale maonyesho haya yatakapofungwa. Nikukaribishe sana, lakini nikukumbushe tu kwamba vipindi vyetu pia vinapatikana kupitia YouTube. Unaandika pale Ndalini Media, basi moja kwa moja unaweza kuvitizama vipindi hivi vya 88 Special. Karibu basi twende ndani, twende tukazungumze na wizara husika, Wizara ya Kilimo, Mifugo pamoja na Uvuvi. Na kwa siku ya leo basi Mheshimiwa Naibu Waziri ameweza kupita basi katika wizara yao na kujionea jinsi gani walivyojipanga tayari kabisa kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania ambao tunategemea wataanza kufurika katika viwanja hivi. Karibu sana, twende tukamsikilize. Mtazamaji unaitizama kipindi hichi cha 88 Special katika viwanja hivi vya Nyakabindi leo hii, basi Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo pamoja na Uvuvi, Mheshimiwa Omari Mgumba alifanikiwa kutembelea viwanja hivi hususan banda la wizara, na hivi sasa basi anaenda kutuambia tathmini yake, anaonaje jinsi walivyojipanga wananchi ambao tunategemea kesho wataanza kuongezeka kwa wingi sana kwa ajili ya kupata elimu kupitia mabanda haya. Karibu sana Mheshimiwa, hebu tuambie tathmini yako, umezunguka kidogo alau umejionea, unaona wizara mmejipangaje?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kama nimezunguka nimejionea, kama wizara, yani sisi ndio wenyeji wa maonyesho haya, yani tukishirikiana na mkoa, viongozi wa mkoa wa Simiyu, Mara pamoja na Shinyanga na kamati nzima ya maandalizi, kwamba kwanza nimeridhishwa na maandalizi ya maonyesho ya mwaka huu ambao maandalizi yako vizuri. Sisi kama Wizara ya Kilimo pia tumeridhishwa zaidi na zile taasisi zetu zote 22 jinsi tulivyojiandaa. Kama ulivyoona kwamba tulikopita kwamba tumekwanza kuonyesha kwamba tuna dhamira ya dhati kuendeleza haya maonyesho nchi nzima. Kwanza pamoja na kufanyika hapa, tunafanya hata kwenye kanda zingine 7 na hii ambayo ni ya 8. Unaona hapa na huko kote tuko kama hivi hivi. Lengo ni kupeleka maonyesho haya karibu na wakulima, karibu na wananchi, ili wajionee, wajifunze, ili baadaye wafaidike na elimu hii na teknolojia hii kuwahamisha kwenye mashamba yao. Kwa hiyo hapa ndio maana unaona mwaka huu kuna majengo ya kudumu. Sisi wenyewe kama wizara pale tunajenga jengo la kudumu. Umeona kama Simiyu anajenga jengo la kudumu, umeona kule JKT wamejenga majengo ya kudumu, tumeona magereza wanajenga na taasisi nyingine nyingi. Sisi kama wizara wenyewe, wizara yote ya kilimo imehamia hapa. Tuna ofisi kabisa, yani ziko ofisi kwamba ili kuruhusu na mambo mengine na shughuli zingine pamoja na kwenye maonyesho na nane na shughuli zingine ziendelee, kwamba ukifika pale kwenye banda la wizara lenyewe, makao makuu ya wizara, utakuta pale tuna ofisi. Kuna ofisi ya waziri, katibu, manaibu waziri, iko na wataalamu wengine. Lakini pia taasisi zetu zote kama hapa tuko TARI, zote umeziona. Lengo ni kuonyesha uhalisia wa mambo. Lengo ni kuleta ile elimu ambayo wakulima ambao wanaikosa muda mwingi kuipata, hasa elimu ya vitendo na elimu ya kitaalamu kutoka kwa wataalamu wetu hawa.
Tunaomba basi wahamasishe Watanzania ambao wako kanda hii, lakini kama ulivyosema mnashiriki katika kanda zote 7, waweze kutembelea kwenye viwanja hivyo kwa ajili ya kujipatia elimu hiyo ambayo unaizungumzia.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza nichukue nafasi hii, haya maonyesho wakulima ni ya kwao, yanafanyika kwa ajili ya wakulima, na wakulima nchi hii ndio waliokuwa wengi, zaidi ya 70% ya Watanzania ni wakulima. Kwa hiyo wakulima wajitokeze kwa siku zote kuanzia leo mpaka tarehe 9 ambayo yanapofungwa tarehe 10 huko, waje wajifunze mbinu mbalimbali. Na hapa nimetembelea vipando mbalimbali. Lengo la vipando hivi vimepandwa ili kuangalia jinsi mazao yanayokubali katika mikoa hii, katika maeneo haya, kuzingatia udongo na hali ya hewa. Tumeona kuna mazao mengine yamefanya vizuri, kuna mazao mengine hayajafanya vizuri. Sasa wito wangu kwanza kwa wakulima waje kwa wingi kwenye viwanja hivi na sehemu zingine zote kwenye kanda zetu zingine 7. Tuna kanda 8 za kilimo. Waje kwa wingi kujifunza kanuni bora za kilimo cha kisasa. Lengo tuende sasa kutumia elimu hiyo kwenye mashamba yetu, kwenye maeneo yetu, ili tuongeze tija na uzalishaji, lakini hasa kuongeza vipato vyao Na kuongeza uchumi wao na kuongeza na uchumi kwa taifa. Na kama nilivyotoa hapa maelekezo, mkazo mkubwa tuangalie yale mazao ambayo yanafanya vizuri kwenye maeneo yetu. Kwa mfano hapa tulipopita, mazao mengi yamepandwa, lakini tumeangalia mtama umefanya vizuri zaidi, mihogo imefanya vizuri, alizeti imefanya vizuri, uwele umefanya vizuri, mboga mboga yamefanya vizuri zaidi, lakini mahindi hajafanya vizuri sana. Kwa hiyo lengo sasa elimu hii wapate wakulima, wasilazimishe kulima mazao ambao wanayohitaji wao, badala yake walime mazao ambayo yanakubali katika maeneo yao kwa kupitia elimu hii wanayoona hapa Nane Nane, kwa sababu wakilazimisha kulima mazao wanayotaka yao wakati hali ya hewa, udongo haukubali, watakuwa wanapata hasara zaidi na kujirudisha nyuma kimaendeleo. Lakini nimetoa msisitizo kwa taasisi yetu ya TARI, ni vizuri kufanya utafiti kwa mahitaji ya nchi, kwa mahitaji ya taifa, kwa mahitaji ya wakulima. Kwa mfano sasa hivi tunatumia kiasi kikubwa sana cha fedha kuagiza sukari nje ya nchi. Tunatumia kiasi kikubwa sana cha fedha kuagiza mafuta ya kula nje ya nchi. Sasa ni vizuri sasa tukajielekeza huko zaidi kufanya tafiti hizo ili kuja na mbegu zinazohimili au kuja na miche inayohimili ambao mazingira ya mabadiliko ya tabia nchi kulingana na nchi yetu, ili tuweze kuongeza uzalishaji wa mazao hayo, hasa miwa kwa ajili ya kuzalisha sukari, lakini na mazao yote yanatokana ya mbegu za mafuta kuanzia alizeti, michikichi, karanga, ufuta na nazi, ili tuweze kuokoa kiasi kikubwa cha fedha za kigeni tunatumia kuagiza bidhaa hizo nje, wakati tuna uwezo wa kuzalisha ndani ya nchi kutokana na ardhi kubwa tuliyokuwa nayo na nguvu kazi kubwa iliyokuwa nayo, lakini hasa kutengeneza ajira na vipato vya Watanzania.
Nakushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mtazamaji, hivi sasa basi tuko ndani ya taasisi ya TARI. Kama uliweza kusikiliza vizuri kabisa maongezi ya Mheshimiwa Naibu Waziri, amezungumzia sana taasisi hii ya utafiti wa kilimo ya TARI. Na hivi sasa basi tunazungumza na mkurugenzi mkuu wa taasisi hii nchini Tanzania, atuambie basi jinsi ambavyo wamejipanga na anapokeaje changamoto ambazo amepewa na Mheshimiwa Naibu Waziri. Karibu sana mheshimiwa, labda tuanze kwa kujitambulisha.
Kwa jina naitwa Dr. Geoffrey Mkamilo ambaye ndiye mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania. Hii ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo na imeanzishwa kwa sheria namba 10 ya mwaka 2016 yenye lengo la kufanya utafiti wa kilimo hasa kwa mazao mbalimbali ya kimkakati ambayo yanahitajika katika nchi hii. Lakini pia taasisi hii inasimamia shughuli za utafiti wa kilimo hapa nchini. Inahamasisha matumizi ya teknolojia mbalimbali zinazotokana na kilimo. Kuna masuala ya ubunifu, mbinu bora za kilimo. Inahamasisha kuhakikisha kwamba hizi teknolojia zinawafikia walengwa, kwa maana hawa wakulima wanaotegemea haya mazao, lakini pia na wajasiriamali wengine ambao wanaotumia katika mnyororo wa thamani. Lakini taasisi hii inaratibu shughuli za utafiti wa kilimo hapa nchini. Sisi tumejipanga kwa sababu taasisi hii makao makuu yake yako pale Dodoma, Makutupora, lakini ina vituo 17 vya utafiti nchi nzima ambavyo vimesambaa katika agroekolojia mbalimbali. Na kila kituo hiki cha utafiti kina jukumu la kufanya utafiti, lakini pia na kuratibu baadhi ya mazao haya ya mkakati tunayoyazungumzia. Hivi vituo vyote hivi 17 vya utafiti tuko hapa tumejipanga. Kwa hiyo kuanzia mwanzoni pale ulipopaona kwa pale upo utawala ambao unazungumzia majukumu ya utafiti huu kwa ujumla, tunafanya nini, lakini kila unapokwenda sasa kuangalia tumejipanga na mazao ya kimkakati ambayo tunashughulikia, naye tumeyapanga kwa makundi. Kwa mfano kuna mazao yanayoshughulika na nyuzi nyuzi kama pamba na mkonge yako hapa tunaonyesha. Mazao ya mafuta nayo tunayaonyesha kwa maana ya michikichi, karanga, ufuta, kuna minazi pamoja na alizeti. Haya yote yapo hapa, tumejipanga, tumepanga mazao kama miwa kwa ajili ya sukari na mazao mengine. Kwa hiyo tupo mahali hapa kuonyesha teknolojia zote ambazo ziko katika hii nchi.
Mtazamaji, bila shaka umeweza kusikia vizuri kabisa maelezo mazuri kabisa kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa kituo cha vituo vya utafiti nchini Tanzania, TARI. Labda sasa Watanzania watakusikia, wengine watahamasika ambao hawapo hapa karibu na watahitaji labda kuwasiliana na nyinyi, kama kuna namna fulani za kuwasiliana nje ya kufika moja kwa moja, kama kuna website, kama kuna namba za simu.
Kwa kuwasiliana nasi tuna website yetu. Website yetu ni www.tari.go.tz, lakini tuna email, tuna info@tari.go.tz, na tuna email nyingine ambayo ni dg@tari.go.tz. Kwa hiyo wanaweza wakawasiliana nasi kwa mtandao huo, lakini pia kwa hawa ambao walioko maeneo ya ukanda wa Ziwa tunategemea sasa watafika hapa Nyakabindi ili kwamba waweze kupata mawasiliano kwa karibu zaidi, kwa sababu hii itatusaidia kujua wanataka nini. Na bahati nzuri kwamba hapa tumeshaweka vitabu vingi tu. Tuna vitabu zaidi ya 6 ambavyo tunahitaji sasa wale wanapokuja waweze kuandika majina yao, wanatoka wilaya gani, anatoka kata gani, anatoka tarafa gani, anatoka kijiji gani, na namba yake ya simu ni nini, na anahitaji nini, ili kwamba tuweze kuwahudumia.
Sawa sawa, nakushukuru sana mkurugenzi.
Asante sana.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapo basi kipindi hichi cha 88 Special kwa siku hii ya leo hakina tena la ziada. Jina langu naitwa Xavier Kapinga, kwa niaba ya timu nzima ya Ndalini Media Solution ambao tupo ndani ya uwanja huu wa Nyakabindi kwa ajili ya kukuletea vipindi hivi. Nikutakie basi utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinafuata, lakini kama umekikuta kipindi hichi mwishoni au ungependa kukirudia kipindi hichi kukitizama, basi unaingia katika YouTube unaandika pale Ndalini Media Solution, basi utaviona vipindi vyote ambavyo tunakuwa tunavifanya kupitia maonyesho haya ya 88 Special.